Imani kubwa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nahitaji imani kubwa mbele za Mungu. Jana nilitoa mfano hapa jioni kwamba nimewahi kuishi na fundi cherehani aliyokuwa anashonea ndani, lakini wateja walikuwa wanatoka mbali mpaka anasema wametosha. Jamani, nashukuru imetosha, imetosha. Lakini kuna wengine mafundi cherehani wako barabarani wanakaa bila kupata mteja asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo kuna wakati riziki inaweza ikazidi hata mazingira ya kijiografia ikamfuata mtu mbali sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tumeongeza jana kitu kingine, tufanye marudio tu kwa haraka haraka, tuongeze jambo moja, ni kwamba wakati mwingine jiografia na biolojia inaweza isitufunge maisha yetu ya kibiology, maisha yetu ya kimaumbile yanaweza situfunge kwenye eneo la riziki, yanaweza situzuie kupata riziki. Riziki inaweza ikazidi jiografia ya mtu, inaweza ikazidi biolojia ya mtu, maumbile yake. Tumeona kuna vipofu matajiri kabisa wakubwa, tumeona kuna viwete matajiri kabisa wakubwa, tumeona kuna watu wasioweza kuzungumza lakini wako vizuri kiuchumi kiwalinganisha na walioko sawa sawa. Kwa hiyo tunao watu duniani humu ambao kuna wengine wameandikwa kwenye Biblia humu. Kuna mjukuu wa Sauli ameandikwa humu, alikuwa anaitwa Mephibosheth. Huyo alikuwa anaishi kifalume, lakini alikuwa ni kiwete wa miguu yote miwili. Alikuwa ni kiwete kabisa wa miguu yote miwili, lakini alikuwa anaishi kama mfalme, kama mfalme. Maandiko yanatuhakikishia hilo. Kwa hiyo wakati mwingine maumbile yasitujaji, yasituhukumu kwamba kulingana na kwamba macho yametoka, kulingana na mikono imetoka, kulingana na miguu imetoka, basi huyu mtu ndiyo mwisho wake. Mungu huyu anayefungua hazina za sirini, Mungu huyu anayefungua milango ya sirini, Mungu huyu anayefungua hazina zilizofichika, hata kiwete, hata kipofu, hata bubu, hata kiziwi anaweza akafunguliwa milango ya fedha na mali na uchumi na akafanikishwa sana kuliko wenye nguvu. Na mara nyingi anasema anavitukuza vinyonge. Bwana Yesu asifiwe sana. Isipokuwa sasa huku kwetu mara nyingine watu wanavunja hiyo imani au mazoea. Akishaona ameshakuwa ana ulemavu fulani, anautumia huo ulemavu kutafuta hela, anashindwa kuvuka mpaka wa ulemavu wake kutafuta hela kwa namna nyingine. Kwa hiyo sasa huwa wanakuja makanisani, wengine wanawauliza sawa auoni au sawa miguu haifanyi kazi, una basikeli, kwa nini usikae mahali fulani ukafungua kibanda, ukafungua biashara hii, ukafungua biashara hii? Au kwa nini usiende shule ukasoma kozi, ukasoma kozi, ukafanya kazi, ukafanya kazi? Kwa nini kuwa na basikeli hauna miguu ndio tiketi kwamba upite hapa, unaomba upite hapa, unaomba upite hapa? Na mwingine ameweka kijana pale nyuma, kijana mwenye nguvu tu yuko pale nyuma anamsukuma. Wewe kijana unashindaje kumpaki huyu mtu mahali fulani, wewe ukaenda kufanya kazi zingine? Kwa hiyo unaamua kutumia huyu kama sehemu ya kutafutia. Kwa nini msivuke, akili yenu isivuke zaidi ya hapa mlipo, kafanya kitu kingine zaidi ya hapa? Ulemavu wa miguu sio kwamba ndio kwamba hela haitapatikana. Kuna watu ni walemavu kabisa, lakini wana akili nzuri na wanafanya vizuri sana. Kuna mhubiri mmoja ni kilema, kilema kabisa, wanabeba wanaweka madhabahuni hapa, lakini ana kanisa moja kubwa sana, kubwa sana, si kama wengi wao wameshamuona, lakini ni mhubiri mzuri kabisa na ana kanisa kubwa sana, lakini wakubeba wanaweka hapa, anahubiri, anamaliza kazi, wanambeba, anaingia kwenye gari, anaendelea na maisha, lakini kazi inaendelea na ana kanisa kubwa na anaongoza watu wengi na kazi zinafanyika, zinafanyika kabisa. Kwa hiyo Mungu anaweza kufungua hazina nje ya biolojia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nje ya maisha ulio nayo, nje ya maumbile. Ni mzee sana, bado Mungu anaweza kufungua. Ni kijana sana, bado Mungu anaweza kufungua. Ni mtoto sana, bado Mungu akafungua. Nje ya biolojia inavyosema. Biolojia inasema huyu bado mtoto. Biolojia inasema huyu ameshazeeka sana, lakini Mungu sivyo alivyo. Hata wazee sana wakina Ibrahimu walitajirishwa wakiwa wazee. Miaka yao ya ujana walisafiri safiri tu, walipokuja kutulia Mungu akawabarikia wakati wa uzee wao, akawainua, akawafanikisha. Bado hata wewe hujachelewa, Bado hata wewe una nguvu, bado hata wewe na Waswahili wamesema hujafa hujaumbika. Kwa kuwa bado unapumua, bado Mungu anaweza kufanya kitu cha maana mbele yako. Kwa kuwa bado unatembea, kwa kuwa bado unaona, bado Mungu anaweza kabadilisha akakuumba kwa namna tofauti kabisa, ikabakia tu historia kusema ndio huyo jamani, ndio huyo jamani, ndio huyu, ndio huyo siku hizi tunayemuona, ndio huyo siku hizi anapita hewani, ndio huyo siku hizi tunasalimia naye kwa mbali, ndio huyo siku hizi amefika huko, ndio huyo siku hizi tunamuona ofisini kwake mpaka uombe ahadi na uende na kibali maalum. Ndio huyo huyo kwa tulikuwa naye hapa, alikuwa anafagia fagia hapa, tulikuwa naye hapa. Mungu kabadilisha nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jana tulijaribu kukemeana ili kujenga imani kwamba jiografia nani, biolojia na jiografia zetu zisituzimishe au zisituzuie imani zetu kuamini juu ya Mungu anayeweza kubadilisha maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo vichache. Elimu yako ni vizuri sana kusoma, lakini itakapoishia isiwe kikwazo kwamba siwezi kuendelea, siwezi kuendelea. Soma kwa bidii kijana, kwa nguvu zote, lakini utakapokwamia kule, utakapokwamia hapo hapo, endelea kumwamini Mungu zaidi kwamba hata hapo anaweza kukuvusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata hapo anaweza kukufanya kitu, yaani isikuzuie kwamba kwa kuwa sijafika madarasa fulani basi mimi ni wa huku chini kabisa. Hapana, wapo wa darasa la 7, wapo wa form 4, wapo wa form 6, wana maisha mazuri kabisa na wanaendelea mbele na Mungu anawafanikisha, anapigana nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akiamua wakati mwingine hivyo havimzuii kukupa hazina za sirini. Yesu asifiwe. Niongeze sasa kitu kingine kimoja kwamba kuna mifumo katika dunia wakati mwingine inaweza ikaharibu akili zetu na imani zetu, na mifumo hii tumeizoea na tumeikariri, na kwa kuwa tumeikariri na tumezaliwa tukaikuta, wakati mwingine inaweza ikakamata fikra zetu na fahamu zetu, tukashindwa kuipenya hiyo mifumo, na baadaye ikatufanya kuwa watu duni, ama ikatufanya kupingana na Mungu, ikatufanya kushindana na imani, ikatufanya kushindana na baraka ambazo Mungu ametuandalia mahali fulani. Kila sehemu kuna mifumo, na mifumo hii wakati mwingine inatafuta kuwafanya watu kuwa duni. Sio wakati mwingine, mara nyingi niseme, mara nyingi huko makanisani tuna mifumo yetu ya kikanisa, kienda kwenye familia zetu tuna mifumo fulani fulani ambayo imewekwa kwamba baba ni hivi, mama ni hivi, watoto ni hivi, mfanyakazi wa ndani ni hivi, imeweka mifumo. Kija kanisani huku mwinjilisti ni hivi, mchungaji ni hivi, mzee wa kanisa ni hivi, askofu ni hivi, shemasi ni hivi. Imewekwa hiyo mifumo, imewekwa, iko pale. Sasa wakati mwingine ukiicheza vibaya inakudondosha, ukiicheza vizuri inakuinua. Kwa hiyo unahitaji hekima ya Mungu kukaa kwenye mifumo iliyoko kila mahali duniani, imepangwa kila mahali duniani. Mungu anaweza kukufungulia hazina za mbinguni, lakini kuna mifumo iko hapa jirani inakutolea macho hivi. Usipokaa nayo vizuri, hicho hicho kilicho kuinua kinaweza kukuletea vita na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisiseme sana kwenye mifumo kwa sababu tuko hewani moja kwa moja live. Sasa uelewa wetu unaweza kuwa tofauti wa kupokea na kuelewa, na ikatuletea wakati mwingine tafsiri ambazo sio sahihi. Lakini mifumo ipo, mifumo ipo ambayo inang'ang'ana na kumfanya mtu fulani, kwa nini wewe upasi kufika hapa? Wewe ni dereva tu hapa ofisini, hutakiwi kujenga. Wewe ni mfagiaji tu hapa ofisini, hutakiwi kununua kiwanja. Wewe hapa ofisini ni fulani tu. Sasa wanapambana kimfumo na wanaanza huyo mtu Kumfuatilia kimfumo, na anaweza akabanwa kimfumo na ikamletea matatizo mengine. Kwa hiyo inahitajika akili pia ziada na utetezi wa ziada. Bwana Yesu asifiwe sana. Utetezi wa ziada, yaani Yakobo unatajirika kwa Labani, si ndio? Yakobo unatajirika kwa Labani, natakiwa akili ya ziada. Fike mahali ukimbie kwa Labani, uende ukaanze maisha yako mwenyewe. Ukiendelea kukaa hapo, ng'ombe wako ni wengi kuliko wa bosi. Kuna watoto wa bosi pale walimwinukia Labani, pamoja kwamba ni mshemeji yao, pamoja kwamba ni dada zao wako pale, lakini wale makaka wa kina Lea na Raheli alisema amna, wezekani, hata kama dada zetu wanaishi huo mji, waliinuka kinyume kabisa. Ikambidi madada tena wawasaliti kaka zao, sema bro, umetuoa hapa na umefanikiwa hapa, tung'oke, tung'oke, tung'oke. Lakini bado walifuatiliwa hata huko njiani. Mifumo inakataa kwamba mfanyakazi hawezi kuwa na hela nyingi kuliko bosi, si ndio? Mfumo unakataa. Sasa kwenye vile vingine utajiongeza mwenyewe. Naposema wakati mwingine mambo ya kimfumo usiyaseme sana, yanaweza kukuletea ugomvi, kwa sababu ndio mfumo wa dunia umekaa namna hiyo. Kwa hiyo inahitajika wakati mwingine hazina za sirini, akili ya sirini ya kimungu ikusaidie. Wewe ni house girl, umependeza kuliko mama mwenye nyumba, umeenda kinyume na mfumo. Umeenda kinyume na mfumo. Kwa hiyo nakuhitaji neema tu nyingine ikusaidie namna ya kukaa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusaidie wewe Yakobo kukaa kwa Labani, ikusaidie wewe Yusufu kukaa kwa Potifa, usaidie, kwa sababu mfumo wakati mwingine unakugombeza na unakuwa na uhalali wa kukushughulikia kwamba ulikuja na fimbo, umeondokaje na ng'ombe 1000 alafu bosi ana ng'ombe 500, imekuwaje? Mfumo unakataa. Okay, ngoja tusiende huko, tuhamie mada nyingine moja inayofanana na hiyo, alafu tuingie kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ajili ya muda tuhamie mada nyingine fupi, tufupishe. Kitu kingine ambacho ningetaka kukiongeza hapo kinachofanana fanana na hicho cha kimfumo ni kitu kinaitwa itifaki, au tunasema kwenye lugha nyingine protocol au nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Itifaki. Kuna magomvi ya kiitifaki ambayo yanaweza yakainuka kwenye ngazi ya familia au ngazi ya ofisi au ngazi fulani, yakakupelekea sangine kukuharibia hizi hazina za sirini. Na shetani anayainua sana haya magomvi ili kuziharibu hizi hazina au riziki za watu. Magomvi ya kiprotoko au magomvi ya kiitifaki au magomvi ya nafasi. Inaweza ikawa lugha ngumu kidogo, lakini ngoja nitoe mifano. Kuna watu ambao mambo yao yamekwama kwa sababu waligombana na baba zao. Waligombana na baba zao, tukanana na baba zake, akagombana kabisa na baba yake, na baba yake akamtamkia maneno magumu, na tangu yametamkiwa hayo maneno, huyo mtu hakuna mahali anapiga hatua. Nimekutana nao mimi watu wa namna hiyo wengi tu. Magomvi ya kiitifaki. Huyu ni baba yako, huyu ni mama yako, huyu ni shangazi yako, huyu ni bosi wako, huyu ni mtu fulani, ana nafasi fulani katika ulimwengu wa mwili na wa roho. Unapogombana naye au kupishana naye, inahitaji hekima ya Mungu ili isizimishe riziki zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu tumekutana nao hawazai kabisa. Naomba, mnaomba, mnafika mahali unamuuliza, anakuambia baba alinitamkia hautazaa. Na kweli miaka imeenda kabisa, anakaribia kuzeeka, hana mtoto. Hiyo ni itifaki. Itifaki inazingatiwa katika ulimwengu wa roho. Itifaki inazingatiwa, si ndio?
Kuna kijana mmoja aliletwa hapa kichaa, si ndio? Tulikuwa na mwinjilisti hapa na tukaomba kama mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, walikuwa wanamtoa mbali wanamleta hapa, tunaomba. Tukabana mara ya kwanza kuwauliza, wakatuchenga chenga. Sisi tukaendelea kukomaa kulingana na maelekezo yao. Asi hatujui bwana, alianza kutoka shuleni, mara anabadilisha shati, mara anafanya hivi, alianza kutoka shuleni mara anafanya hivi, basi akaanza hivyo hivyo, si hata hatujui. Basi ngoja tuendelee kukomaa. Kemea, kemea nguvu ya giza katika jina la Yesu. Piga, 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 piga. Natoka hapa mmekauka. Ana kanafuu kidogo angalau, wanapakiza gari wanaenda. Kesho nakishukuta tena, baba huku sasa leo hatujalala, leteni jamani. Mnapigana. Haya, anaenda. Twende leo. Basi tukafika mahali wakatuambia, mchungaji, lakini ngoja tuseme ukweli. Huyu aligombana na babake. Ambia pelekeni kule kwa baba. Afike kwenye ardhi ya baba waongee. Itifaki itamfungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Itifaki ina nguvu. Hata kama Nuhu amelewa, lakini ukienda ukamwangalia uchi, kwa sababu ni Nuhu, ni mlevi, maadamu ni baba yako, akitoka usingizini anakupiga laana. Ni baba. Yaani ulevi hauondoi baba, ukichaa hauondoi nafasi, sijui hajasoma haondoi nafasi, amezeeka sana haondoi nafasi. Itifaki ina nguvu kubariki au kulaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafasi ya mzazi, nafasi ya mtu fulani, unaposhindana naye huwa tunasema unaweza ukawa na nguvu na uelewa na kibali kuliko bosi wako, lakini maadamu ni bosi lazima uzingatie itifaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uzingatie itifaki. Maadamu tu ni bosi, sawa, unaelewa mambo mengi, sawa, una cheti kikubwa kuliko yeye, sawa, watu wewe una wengi zaidi pale ofisini, unawahudumia wengi zaidi, sawa, kila kitu ni wewe, ni sawa, lakini madam yupo top bosi wako, itifaki izingatie. Madam ni mke, itifaki izingatie. Madam ni mme, itifaki izingatiwe. Madam ni mtoto, itifaki izingatiwe. Vinginevyo inaweza ikakudondosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaweza ikakudondosha. Tumeona wababa ambao nafasi ya mke inamdondosha. Unajua unaweza kuchukua tu rahisi kwamba si nimemuoa, nimemleta, kwani ana nini? Sinaweza nikaamua vyovyote. Ni kweli unaweza kuamua vyovyote, lakini kesho kutwa utajua kwamba itifaki inazingatiwa. Kuna siku utajua. Yaani utapalangana sawa, utampiga mateke sawa, utampiga mangumi sawa, utamfukuza sawa, ataondoka, utafanya unavyojua sawa, lakini kuna siku itifaki itazingatiwa. Watakuuliza, hivi mke mkubwa yuko wapi? Kuna siku watakuuliza, hivi mke mkubwa yuko sehemu gani? Yaani kuna siku watauliza tu mke mkubwa yuko wapi, alafu yale mambo yatatunzwa na mke mkubwa, sio huyu. Hata kama mnaishi kwa raha zote, lazima kuna siku itifaki itazingatiwa. Au kuna mambo yatakwama kabisa, sema jamani, mrudisheni kwa mke mkubwa, hapa tumesha mchoka, mbebeni hivyo hivyo kwenye machera, pelekeni kwenye nyumba yake ya bi mkubwa. Hapo umeishaisha, umeisha nyong'onyea, kila kitu kimeisha, kwa sababu kibali kimebebwa pia na mwanamke. Apataye mke apata kitu chema, apata kibali kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Apata kibali kwa Bwana. Nimezungumza tu kwa kifupi habari ya itifaki, lakini kesi ni nyingi na wengine zinawala bila kuelewa kwa sababu tu ya ugumu wa moyo. Hataki kwenda kumwomba msamaha mama yake, hataki kwenda kumwomba msamaha baba yake, hataki kwenda kufanya hivyo. Zingatia. Baba anaumwa, tuma hela. Mama anaumwa, tuma hela. Ikiwezekana nenda. Yaani itifaki lazima uizingatie unapotaka kutengeneza milango ya riziki. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapotaka kutengeneza milango ya riziki, zingatia. Sasa sijasema upande wetu wa makuhani, Lakini kuna Wakristo pia ambao wanagombana na makuhani wao sana. Itifaki zingatia kwamba huyu ni mchungaji wangu, vyovyote vile alivyo ovyo ovyo, mchovu mchovu, hajasoma kama wewe, lakini madam tu ni mchungaji wako, mwinjilisti wako, baba paroko, sijui ni nani, hivyo hivyo na makosa yake, hivyo hivyo sio anakuwaga na mahasira, hivyo hivyo sio anakuwaga mchoyo, hivyo hivyo. Daudi siku moja akawa na nafasi ya kumuua Sauli, lakini akumuua. Mara nyingi ilitokea nafasi ya Daudi kumuua Sauli, lakini akawa na kata labda wakati mwingine kakamba kanguo, ana siwezi kumgusa masihi wa Bwana hata kama nafasi ipo. Yaani amekuja hapa kabisa, amesinzia hapa, ni nafasi ya kumchoma mkuki, lakini wewe ni masihi wa Bwana. Sema wewe ni masihi wa Bwana, sikugusa. Wewe unatafuta kuniua, lakini mimi kwa kweli sitanyoosha mkono wangu kukuua kwa sababu ya nafasi yako ulionayo, nafasi yako ulionayo. Ni kweli una nafasi ya kumgombeza mama kwa sababu tu yuko pale analelewa pale kwako, amekuja kuuguzwa, hana chochote, amechoka, na wewe sasa hivi ndio umeng'aa, huwa limefanya namna hii, unamgombeza kama vile sio mama yako. Hivi na wewe mama unakaa, yani mimi unaniaibisha bwana mbele ya marafiki zangu. Wewe unakaa huko jikoni bwana na unacheza na wajukuu. Yaani unavyomtreat pale hadi watu wale walioko pale hawakwambii tu, lakini wanaumia. Hivi ni mama yake au ni nani? Mama naye kwa sababu ya mazingira ya shida, naona kule kijijini ni shida, nikirudi nitaishije? Ngoja tu nijibanebane tu kwa mwanangu hapa, siku ziende. Na yeye mweko moyoni hana raha kabisa, lakini itakugharimu. Bado ni mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama ni kichaa bado ni mama. Ngoja nisiende mbali, niishie hapo. Ila turudi tunapozungumzia hazina za sirini au riziki, ni vizuri kwa watu wanaotusikiliza kule mbali au mahali popote, ni kwa hiyo pointi ya mwisho, ni vizuri kutengeneza itifaki yako vizuri, ili Mungu akufungulie hazina zingine. Anahitaji utengeneze itifaki yako vizuri na wanaokuzunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa watu wenye nafasi za muhimu kwako. Hasa watu wenye nafasi za muhimu kwako. Hata mama mkwe na baba mkwe bado ni wazazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mara nyingi hapo watu pazingatii sana. Na hapo tunachengeshwa sana hapo kupazingatia. Tunaona kama vile sio wazazi, lakini wale wazazi wanaweza wakatamka neno juu yenu likawakosti au likawabariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wamebarikiwa na wakwe zao, na kuna watu wamelaaniwa na wakwe zao kabisa kwenye maisha haya tuliyopo sasa hivi ya uswahilini haya. Watafute tu wakusanye kusanye na waoji. Mama mkwe alipokuwa anaugua hapa, baba mkwe alipokuja anaugua hapa, ilikuwaje? Alikuwa anakula saa 11. Alikuwa anakula saa 11. Alikuwa tuna mwachacha, hata dawa tulikuwa tumkumushi kumushi. Alikufa amekasirika. Alikufa amekasirika. Basi ilikuwaje sasa baada ya hapo? Kwa kweli baada ya hapo tumeanza kushuka. Hapo kwa kweli hatuhitaji kufunga, tuhitaji kukemea mapepo, tuhitaji nini? Ni toba. Ni toba mbele za Mungu kwamba yule mzee tulimtunza vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kisa tu kwa sababu siku ya harusi hakukupokea vizuri. Kisa tu kuna siku fulani alikukemea. Kisa tu kuna siku fulani sijui ilikuwa kuwaje. Hayo nayaacha, unaangalia nafasi. Kwa sababu bado na wazazi wana madhaifu yao, si ndio? Wana shida zao. Lakini tatizo ni nafasi. Nafasi ina nguvu, itifaki ina nguvu. Kwa hiyo zile hazina za sirini, kuna wakati Mungu anakufunulia vitu zaidi ya watoto wengine kwa sababu ulivyowatunza wazazi wako. Kwenye familia kuna watu wamependelewa kwa sababu namna wanavyowatunza wazazi ni tofauti na wengine, na wanaanza tu wale wanafamilia kumsema sema yule mwingine vibaya. Anamsikiza tu fulani, anamsikiza tu fulani. Angalia ule mkeka. Ule mkeka kama unauangaliaga kwenye, kama mmeandika kwenye grupu lenu la familia mnao, Angalia ule mkeka. Na saa nyingine mengine asemi, anatuma tu, anatuma tu, anatuma tu, anaenda, anafanya. Pengine anaonekana kama anajipendekeza, lakini akianza kuinuka, wandugu wengine wanaanza kumsema vibaya kwamba huyu amejitahidi kuja, kila anapokuja mama anamtemea mate, kila anapokuja mama anamsemea neno, kila anapokuja baba anamsemea neno. Hamwezi kulingana naye. Ataanza kuinuka kidogo kidogo, ataanza kuinuka kidogo kidogo, mwisho wa siku atakuwa yuko hapo juu, kwa sababu kuna nafasi huku amezitunza, ameziheshimu. Ndivyo alivyofanya hata Yusufu, aliwatunza wazazi wake, alitunza ndugu zake, pamoja na mabaya waliomfanyia, pamoja na kumtaka kumuua, pamoja na shida zote walizomfanyia, lakini bado anasema nitawalisha, nitawavalisha. Akatafuta na sehemu akawapa mtaa, wakaishi vizuri kwa raha, kwa furaha. Itifaki izingatiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Itifaki izingatiwe. Na mahali tunakwama, tujatoa tu mifano, lakini kuna mahali kunakwama pengine kwa sababu ya itifaki hatujazizingatia vizuri sana. Mungu atusaidie, atupe rehema. Sio kwa kweli, sio wakati wote tunakaa vizuri na mabosi wetu, sio wakati wote tunakaa vizuri na wazazi, sio wakati wote tunakaa vizuri na watoto, sio wakati wote tunakaa vizuri na watu fulani fulani, labda ni watu fulani fulani tu ambao wangetubariki kwa namna yoyote ile. Sio wakati wote tunaweza, lakini kwa neema ya Mungu tunaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna tunaweza. Wakati mwingine tunafosiwa kule ndani, unafosiwa kwamba hii usiache kufanya, hata kama una hela, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Kuna wakati tunalazimishwa mbele za Mungu, tunafanya vitu ambavyo vingetusaidia. Muda wetu umeenda sana, tuna kama dakika 12 hivi, 13. Hizi dakika zinatutosha kabisa tukienda mbele za Mungu asubuhi hii. Kwa wale vijana wenzangu, usigombane sana na wazazi, usipingane nao sana. Hata kama wamekosea, jaribu kushauriana nao kwa busara, kwa akili, kidogo kidogo. Wazazi wana mapenzi yao na kuna wakati tunapishana kweli, lakini unashauriana nao pole pole mpaka wanafika mahali pa kukuelewa, ili unachokuja kukifanya kiwe kilete matokeo. Tulisema wiki hii tunaomba kwa ajili ya vijana, basi hebu tuombee vijana eneo hilo zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ombea vijana eneo hilo zaidi. Vijana wajae na roho ya utii kwa wazazi, wajae na roho ya heshima kwa wazazi, kwa wakubwa, kwa watu waliowazidi. Ni kitu ambacho kinaenda kinapotea, kitu ambacho kinaenda kinapotea. Pengine utandawazi, pengine ulimwengu unatupelekea vibaya, lakini hebu tuwaombee tu pia vijana wetu. Mungu awape neema ya kusikiliza wanachoambiwa, wanachoelekezwa. Na wakati mwingine kwa sababu sisi wazazi wanaweza sio wa kidijitali na kijana ni wa kidijitali, kwa hiyo tukapishana sana na tukafikiria tu kwamba Mungu hayo mambo hayaoni. Mambo hayo anayaona sana na anazingatia sana, na ugomvi huo Mungu huwa haingilii kabisa. Ugomvi wako na mzazi Mungu haingilii kabisa, ananyamaza kimya kabisa, kimya kabisa, kimya kabisa, mpaka utakaporekebisha, mpaka utakapotulia. Kwa hiyo kuna mambo ambayo hata kama mzazi amekosea, safiri tu, piga safari, nenda miaweke vizuri, alafu utaanza kuona ua lako linaanza tena kuchanua kwa upya kabisa na kusogea mahali fulani. Basi kama tulivyoanza pointi yetu ya kwanza, tutaendelea kuwaombea vijana wetu, lakini hata sisi wenyewe Mungu atusaidie maeneo mbalimbali. Lakini pia tutaenda kuomba kama tulivyoanza na pointi ya kwanza, Mungu afungue milango zaidi hata ya mazingira yetu ya nchi yanavyozungumza, mazingira ya jiografia yanavyozungumza. Mungu afanye kitu, atufungulie riziki. Lakini Mungu afungue riziki hata nje ya biolojia. Kama Sara, miaka ni kweli ni 90, lakini Mungu afungue riziki hata zaidi ya hilo tumbo la miaka 90. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu afungue, hata afungue. Ni kweli ni miaka 50, wanasema sasa hivi huwezi kuolewa. Hapana, hata wa miaka 50 bado wanaweza kuolewa, nje ya jiografia ya biolojia inavyozungumza. Biolojia inaweza kusema oh, kwa kweli umeshapigwa muda umeshapita, umesha expire, umeshaisha. Hakuna ku expire kwa Mungu, hakuna expire date. Bado Mungu anaweza kufanya ukawa kijana, asema ujana wako Unarejezwa kama tai. Mungu afanye nje ya biolojia inavyosema kwamba kwa miaka fulani kitu hiki hamna. La, Bwana anaweza kufanya hata nje ya hiyo miaka. Tukasherekea hapa harusi ya vikongwe kabisa wenye miaka 50 na 60, tunakula ubwabwa. Bado Mungu anaweza kufanya, na tumeona mahali mahali Mungu anafanya nje kabisa ya biolojia kwamba huyu ni kiwete, huyu ni kilema, ni kipofu. Tunao wakina Ruben Kingazi kule wanapiga vyombo vizuri kabisa na wanafanya, wana bendi kubwa kabisa, lakini haoni, lakini ana bendi kubwa na anaishi na anamiliki utajiri mkubwa tu nje ya biolojia. Kuna watu wenye macho lakini hawajamfikia yule, anafika mahali pambali sana. Kwa hiyo Mungu afanye nje ya biolojia yako. Usijiangalie hivi ukajihukumu, usijiangalie hivi ukajifunga. Bwana afanye hata hapo zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na usimkatie mtu tamaa kwamba huyu ameshapitiliza, huyu tena hamna. Bado Mungu anaweza kufanya nje ya biolojia inavyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba usimame ili tupate nafasi ya kuomba. Tunazo dakika chache, lakini mbele za Mungu ni nyingi. Basi tutaanza na roho ya toba. Tutaanza na toba kwa lile somo tuliomalizana nalo katika kipengele tulichokumaliza nako ka itifaki. Kweli mara nyingi sana tumekuwa tunapishana na wakubwa, na hasa pale unapopata neema fulani zaidi ya waliokuzidi, unaweza ukawa na jeuri, unaweza ukawanena vibaya, unaweza ukashindana nao, lakini hapana. Mungu atupe neema kila mahali, kwenye itifaki, kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye kazi, kila mahali ambapo unahitaji kutii, basi Mungu atupe neema ya kutii, lakini atusamee, tusaidie tuanze kwa upya, ili zile baraka ambazo tungepata kwa wale ambao tunaipaswa kuwaheshimu basi tuzipate. Mungu atufungulie hazina. Baba, katika jina la Yesu Kristo ali hai, Mungu wetu na Baba yetu, kwa damu ya Yesu ali hai, tunakushukuru e Bwana kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kuna mahali Mungu tumesimama vibaya na wazazi wetu na mabosi wetu, tumesimama vibaya na wenzi wetu, tumesimama na walio chini yetu, tumesimama vibaya kwenye itifaki, hatukuwatii walio wakubwa, hatukuwaheshimu walio wakubwa, na hiyo ikawa mlango wa kufunga baraka za mtu fulani, kawa mlango wa kufunga uzao wa mtu fulani, kawa mlango wa kufunga akili ya mtu fulani. Alinenewa vibaya na watu walio juu yake, alinenewa vibaya na wazazi, alinenewa vibaya na watu wake, alinenewa vibaya na watu fulani ambao katika ulimwengu wa roho wana nguvu fulani. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, leo Bwana tunakuja mbele zako, tunaomba rehema kwa ajili ya yule binti, tunaomba rehema kwa ajili ya kijana, kwa ajili ya mama, kwa ajili ya ndugu ambaye alikosana na mkwe wake, ambaye alipishana na mkwe wake na wakatamkiana maneno mabaya, na sasa yamekosti familia, yamekosti hiyo nyumba, yamekosti hiyo familia. Yesu tusamehe, Yesu achilia rehema, Yesu achilia rehema, Yesu achilia rehema, Yesu achilia rehema, Yesu achilia msamaha, Yesu achilia msamaha, Yesu achilia msamaha kati ya huyo mchungaji na askofu wake, kati ya huyo Mkristo na mchungaji wake, kati ya huyo Mkristo na padiri wake, kati ya huyo Mkristo na sista na huyo shemasi. Kwa jina la Yesu achilia rehema e Bwana, kwa jina la Yesu na kwa damu Yesu achilia rehema e Bwana, utusamehe, utusafishe kwa jina la Yesu. Tupe mioyo ya kuvunjika, tupe mioyo ya kupondeka, tupe mioyo e Bwana ya kuwaona walio juu yetu na kuwaheshimu pamoja na mapungufu walio nayo, pamoja na udhaifu walio nao, tuendelee kuwatii na kuwaheshimu katika jina la Yesu na kwa damu Yesu. Tuondolee jeuri e Bwana, tuondolee viburi ndani yetu katika jina la Yesu na kwa damu Yesu ali hai. Baba, tunakuja tena mbele zako mfalme wa amani. Yapo mazingira ambayo yako mbele yetu yanajaribu kupambana na imani ndani yetu, yanajaribu kupambana na imani yetu. Yapo mazingira ya miaka tulionayo, miaka tuliyofikia, yanajaribu kupambana na imani ya yule binti kuolewa, yanajaribu kupambana, miaka inajaribu kupambana na imani yake, inamrudisha nyuma, sema hawezi, huwezi, huwezi. No, no, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ile imani uliyoweka ndani ya Ibrahimu, ile imani uliyoweka ndani ya Sara ya kwamba hata nyakati za uzee bado Sara anaweza kuzaa, hiyo imani uliyoweka ndani ya Mariamu ya kwamba hata bila mume anaweza kuzaa, hiyo imani uliyoweka nje ya mazingira ya kibiolojia ambayo inaweza kuzidi fikra za kibiolojia. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, iachie ndani ya huyo binti, iachie ndani ya huyo kijana, iachie ndani ya huyo baba, iachie ndani ya huyo mama. Asimkatie tamaa mtoto wake, asimkatie tamaa mtoto wake. Aendelee kuamini ya kwamba inawezekana, aendelee kuamini ya kwamba Mungu anaweza kutenda, Mungu anaweza kufanya. Hakuna mahali ambapo Bwana amechelewa. Hata sasa hivi anaweza kufanya, hata leo hii anaweza kufanya. Zipo hazina za sirini, zipo mali za kufichika, anaweza kumpa, anaweza kumpa, anaweza kumpa, anaweza kumpa. Tumeona watu wanapewa kazi wakiwa watu wazima, tumeona watu wanafunga ndoa wakiwa watu wazima, tumeona watu wanainuliwa wakiwa watu wazima, tumeona watu wanainuliwa wakiwa viwete, wakiwa vipofu, wakiwa wana mikono, wakiwa wana macho. Tumeona wanainuliwa, tumeona Mungu anawainua, tumeona Mungu anawawezesha. Wewe ni Mungu usiyezuiliwa na mazingira yetu ya mili, na mazingira yetu ya miaka, na mazingira yetu ya Afrika, na mazingira yetu ya Tanzania. Wewe Mungu hauzuiliwi na Mwanza, wewe Mungu hauzuiliwi na eneo lolote, hauzuiliwi, hauzuiliwi, hauzuiliwi na bahari wala na kisiwa, hauzuiliwi na milima wala na chochote, hauzuiliwi. Hata sasa Bwana unaweza kutenda leo hii, Mungu wetu na Baba yetu, tenda, tenda, tenda. Fungua mlango e Bwana, fungua njia e Bwana, fungua milango nje ya mazingira yetu, zaidi ya mazingira yetu, zaidi ya miaka yetu, zaidi ya umri wetu. Zungumza Bwana nasi, inua e Bwana zaidi ya zaidi, kwa jina la Yesu. Maana hata Yeremia pamoja ni kwamba ni mtoto mdogo, ukasema ninakuinua wewe ni nabii wa mataifa, au kuangalia umri wake, pamoja na Yeremia kujihukumu, lakini Bwana haukuangalia umri wake, ulimuinua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Rapasaka yandorobosiki, kwa jina la Yesu ali hai, kwa damu ya Yesu ali hai, tunapeleka damu ya Yesu kwenye milango, kwenye milango ya riziki, kwenye milango ya riziki ya yule kijana, ya yule binti. E Bwana, fungua milango ya kazi, fungua milango ya kazi. Ni kweli vyeti vyake vinasema kinyume na ofisi ile, ni kweli vyeti vyake havifai, CV yake haifai, CV yake haifai. Hata Paulo CV yake haikufaa Yerusalemu, lakini bado ulimfanya kuwa mtume kwa jina la Yesu. Oh Mungu wetu, tunataka kwenda kwa CV yako, tutengenezee CV inayotoka kwako, tutengenezee CV inayotoka kwako kwa jina la Yesu. Muinue, fanikishe, fungulie mlango, hata kama CV yake haifai. Yefta CV yake haikufaa mbele za ndugu zake, lakini ulimuinua kamfanya kuwa mfalme, pamoja na kwamba CV yake haikumruhusu Yefta kutawala ndani ya ile nchi, lakini Bwana ulitengeneza mazingira. E Bwana, hata leo tengeneza mazingira kwa ajili yetu, tengeneza mazingira kwa ajili ya vijana wetu, tengeneza mazingira kwa ajili ya biashara zetu, tengeneza mazingira kwa ajili ya watoto wetu, tengeneza mazingira, tengeneza sababu, tengeneza mlango, tengeneza njia, tengeneza kwa damu Yesu, tengeneza kwa damu Yesu, tengeneza kwa jina la Yesu, kwa damu Yesu, tengeneza Bwana. Karabasando, ndiyo Jehova, ndiyo mfalme wa amani, ndiyo mfalme wa amani, katika jina la Yesu. Wewe ni Jehova, wewe ni Mungu wetu, wewe ni mfalme wa amani, unatengeneza njia hata pasipo njia. Ulilisha watu katikati ya jangwa, katikati ya miamba, maji yalipatikana. Hata sasa kazi zipo, kazi zipo, kazi zipo. Tunafuta yale maneno yanayonenwa kwamba hakuna ajira. Ninafuta kwa ajili ya yule kijana, ajira ipo. Kwa ajili ya yule binti, ajira ipo, ajira ipo, ajira ipo. Tunamwandikia katika ulimwengu wa roho, ajira yake ipo, ajira yake ipo. Apokee ajira, apokee ajira, apokee ajira, apokee ajira, apokee kwa jina la Yesu. Huyu aliyeandikiwa asisome, anasoma kwa jina la Yesu. Baada ya umri wake unaruhusu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, anaolewa huyo, anaoa huyo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bado anafaa, bado anafaa, bado anafaa. Maadamu anapumua, maadamu anapumua, maadamu anatembea, bado anaweza kuzaa, bado anaweza kuolewa, bado anaweza kuoa, maadamu ni mzima. Maana imeandikwa, kila kwenye pumzi amsifu Bwana, maana Bwana anaweza kufanya kwa kila mwenye pumzi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ndiyo, ndiyo Yesu, ndiyo mfalme wetu, ndiyo baba yetu, ndiyo Jehova, ndiyo baba yetu. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Oh, tunakwenda mbele za Bwana kufuta malaana. Malaana nasemeshwa hapa ndani kwamba nifute laana, laana za mashangazi, laana za kiitifaki, laana za mabibi, laana za kila namna ulizowahi kusikia, ambazo bado zinatesa moyo wako, ambazo bado zinakamata akili yako, ambazo bado zimekukamata mahali fulani, zilizonenwa waziwazi na zilizonenwa kwa siri, zilizonenwa waziwazi na zilizonenwa kwa siri. Tunapeleka damu ya Yesu juu ya huyo mtoto, juu ya huyo binti, juu ya huyo kijana. Tunapeleka damu Yesu. Yesu aliposulubiwa alichukua laana zetu. Yesu aliposulubiwa alilaaniwa kwa ajili yetu, akafanyika kuwa laana. Nasi tunachukua hiyo damu ya Yesu kama damu ya kufuta laana, ya kufuta laana, ya kufuta laana. Wakati wa kutungikwa mimba kwa mtoto huyo, baba yake alimkataa. Wakati wa kuzaliwa alikataliwa pengine na mama yake, aliwahi kumnena mahali fulani ya kwamba sina mtoto, ya kwamba sina mtoto. Akitaka tu kukaa kuwa binti akasema sina mtoto, sina mtoto, sina mtoto. Oh, kwa jina la Yesu, hayo maneno ya kukanwa na baba yake, ya kukanwa na mama yake, kwa jina la Yesu ali hai, tunayafuta kwenye ulimwengu wa roho na wa mwili, tunayafuta kwenye milango yake ya riziki, kwenye milango yake ya kazi, kwenye milango yake ya elimu. Nafuta hayo maneno ya laana kutoka kwa baba na mama, kutoka kwa bibi na babu, kutoka kwa wakwe. Nafuta kwa damu Yesu kila laana, kila laana, kila laana iliyotenwa naifuta kwenye ulimwengu wa roho na wa mwili. Tunapeleka damu Yesu kwenye nyota yake, tunapeleka damu Yesu kwenye nyota yake, tunapeleka damu Yesu kwenye jina lake, kwenye nafasi yake, kwenye ndoa yake, kwenye kazi yake, kwenye elimu yake. Tunafuta laana zote kwenye tumbo la kizazi, kwenye kitumbo la kizazi, kwenye uzazi wake. Tunafuta hiyo laana iliyofunga mlango wa uzazi, hiyo laana iliyofunga mlango wa kazi, tunaifuta, tunaifuta hilo kufuli la laana, tunalingoa kwa damu Yesu, kwa damu Yesu. Achia apate kazi, achia aolewe, achia aoe, achia afanye kazi, achia, vunjika ewe laana, vunjika kwa damu Yesu, vunjika kwa damu Yesu, vunjika kwa jina la Yesu. Ndiyo, tunavunja laana za wachawi, tunavunja laana za waganga waliosimama kwenye madhabahu zao wakaanza kulaani, kama Goliati alivyokuwa anasimama asubuhi kwenye madhabahu yake anawalaani majeshi ya Israeli. Lakini Daudi aliposimama akasema tunafuta hizo laana, akampiga, akampiga, maana alifuta yale maneno. Na sisi asubuhi ya leo tunasimama kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, tunafuta malaana yote yanayonenwa na majeshi ya wachawi, na majeshi ya waganga, na majeshi ya mapepo, na majeshi ya wachawi, na majeshi ya majini, na majeshi ya mizimu. Kila malaana yanayotamkwa asubuhi, yanayotamkwa jioni, yanayotamkwa Disemba, yanayotamkwa Januari, yanayotamkwa Juni, yote malaana yote yanayotamkwa katikati ya mwezi, mwanzo wa mwezi, tunayafuta kwa jina la Yesu. Yanayotamkwa kwenye fedha tunayafuta kwa jina la Yesu. Yanayotamkwa juu yetu na watoto wetu, achia kwa jina la Yesu, achia, tunayafuta. Ndio, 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 ndio. Endelea kufuta, endelea kufuta, endelea kufuta, endelea kufuta, endelea kufuta, endelea kufuta, endelea kufuta. Tunafuta, vinafutika, vinafutika. Hiyo damu Yesu inafutika. Chukua hiyo damu Yesu kama ufutio, kama vile mwanafunzi anafuta kwenye kitu kilichoandikwa kwa kalamu ya penseli, anafuta namna hii. Na wewe katika ulimwengu wa roho, katika imani, ona unafuta, ona unafuta, ona unafuta, na baadaye unaandika, na baadaye unaandika kitu kingine kwa damu ya Yesu unaandika. Kama unafuta, unafuta kutokuzaa, andika kuzaa, kama Mungu alivyofuta laana ya kuzaa kwa Sara na Ibrahimu, akasema hutaitwa tena Sarai, utaitwa Sara, utakuwa mama mataifa mengi. Futa kwenye hilo jina, futa kwenye hilo jina, futa kwenye hiyo ardhi, futa kwenye hiyo ardhi, futa kwenye hiyo ardhi, futa kwenye jina lako. Kila laana iliyopitishwa kwenye jina, kila laana iliyopitishwa kwenye damu, iliyopitishwa kwenye damu, wakasema huyo ni damu yetu. Tunafuta, tunapindua. Hiyo sio damu yenu tena, ni damu ya mwana-kondoo, ni damu ya Yesu Kristo. Hiyo ni damu hiyo ya huyo kijana, tunaipindua. Hiyo damu ya huyo binti tunaipindua.
Tunapindua kwa jina la Yesu, tunapindua hiyo laana, tunaifuta kwenye damu yake, tunafuta kwenye jina lake, tunafuta kwenye elimu, tunafuta laana zote, laana zote. Achilia malango yake, achilia biashara, achilia kazi, achilia, achilia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Zinafutika, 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 zinafutika. Mizimu ilisimama, mizimu ilisimama na hawa chawi ikasaidiana. Tunafuta, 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 vinafutika, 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 vinayeyuka kabisa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kama vile mtu amemwaga tina, amemwaga tina kwenye maandishi yaliyoandikwa kwa rangi, yaliyoandikwa kwa rangi ya mafuta, ndiyo tunamwaga hivyo, kama mtu aliyemwaga tina, tina, tina kwenye maandishi, kama mtu anayemwaga maji kwenye maandishi yaliyoandikwa kwa mkaa ama kwa chaki, tunafuta hiyo damu Yesu. Tunapoimwaga inafuta, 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 na hayataonekana tena, na hayataonekana tena kwako, na hayataonekana tena kwako. Hayo mabaya hayatakufuatilia tena, hayatakufuatilia tena, hayatakufuatilia tena, hayatakufuatilia tena kwa damu ya Yesu ali hai. Hayatakufuatilia tena. Malaana yaliyopitishwa kwenye vyakula, malaana yaliyopitishwa kwenye mavazi, malaana yaliyopitishwa kwenye hela, malaana yaliyopitishwa kwenye ardhi, malaana yaliyopitishwa kwenye hicho chakula tunayafuta kwa damu ya Yesu. Yaliyopitishwa kwenye hicho kinywaji tunayafuta kwa damu ya Yesu. Malaana yaliyopitishwa kwenye hiyo hela yakakamata uchumi wako, haya tunayafuta. Tunamwaga damu ya Yesu kwenye hizo noti, tunamwaga damu ya Yesu kwenye mikono, kwa jina la Yesu tunafuta kila malaana, tunafuta katika ulimwengu wa roho na wa mwili, tunafuta kwa jina la Yesu. Jibarikie sasa, jibarikie sasa kwa dakika hizi chache, jibarikie pale ulipofuta, andika sasa mibaraka ya kila namna. Jibarikie, jibarikie, jibarikie kwa damu ya Yesu. Andika tena kwa upya kwa damu ya Yesu. Tunaandika kwa damu ya Yesu. Ninaandika kwa damu ya Yesu kwa ajili ya yule binti kwamba anaolewa. Ninaandika kwa ajili ya Yesu kwa ajili ya kijana kwamba anaoa, kwamba anapata kazi, ninampa kazi. Tunaandika kwa maandishi ya damu ya Yesu, maandishi mekundu ya damu ya Yesu. Tunamwandikia apate kazi, apate biashara, apate kusoma, aendelee. Tunambarikia, tunambarikia, ndio, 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 kwa herufi kubwa kama alivyoandika, kama alivyoandika Pilato akasema nilichokiandika nimekiandika. Tunaandika kwa lugha zote, kwa kabila zote, tunaandika katika ulimwengu wa roho, kwenye nyota ya mtu huyo, tunaandika kwenye jina la mtu huyo, tunaandika, tunaandika baraka, tunaandika uzima, tunaandika kazi, tunaandika biashara, tunaandika, tunaandika afya njema, tunaandika uzima, tunaandika kazi, tunaandika kwa damu ya Yesu, rapa pa pa pa, tunaandika katika ulimwengu wa mwili na wa roho, tunaandika, tunaandika maandishi, maandishi ya baraka, baraka tele, baraka tele, baraka tele, kikombe chake kifurike baraka, ziwa, mito ya baraka, mito ya baraka, mito ya baraka iwe juu yake, nyota ya mashariki iwe juu yake, nyota ya mashariki imwangazie, nyota ya mashariki imwangazie, imwangazie kwenye biashara, imwangazie kwenye elimu, imwangazie kwenye ndoa, kwenye uzao, mito ya baraka, malango ya mbingu yamfungukie, malango ya mbingu yakufungukie, malango ya dhahabu yakufungukie, malango ya dhahabu yakufungukie, malango ya dhahabu yakufungukie, malango ya dhahabu yakufungukie. Tumbi wako ujawe na samaki wa kila namna, meza yako ijawe na chakula cha kila namna. Uwe kama bustani njema, uwe bustani njema, uwe bustani njema, uwe bustani njema, upate kibali, upate upendeleo, pendelewa kila mahali, upendelewe kila mahali, upendelewe kila mahali, uinuliwe kila mahali, usifiwe kila mahali, pate sifa njema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Jina lako litamkwe vyema, jina lako litamkwe vyema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sifa yako ionekane vyema, sura yako, utambulisho wako uonekane vyema. Bwana akuinue, Bwana akuketishe viti vya wakubwa, Bwana akuinue, Bwana akuketishe kwenye viti vya kifalme, Bwana akuketishe kwenye milango mikubwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana akuketishe kwenye meza kubwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunawabarikia vijana wetu wa kike na wa kiume, wapate milango ya kazi, wapate milango ya kazi, wapate milango ya kazi. Nguvu ya Roho Mtakatifu iwapendelee, iwafunike, iwainue. Wanaosoma wafungulie milango ya kupata school fees, wasome waende mbele kwa jina la Yesu. Tunabariki akili zao, tunabariki fahamu zao, akili zao, uelewa wao tunaubariki kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sisi ni washindi na zaidi ya kushinda kwa damu ya Yesu aliye hai. Tunatangaza ushindi mbele yetu, tunatangaza bendera ya ushindi mbele yetu, tunainua bendera ya ushindi, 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 tunainua bendera ya ushindi kwa ajili ya yule mama, kwa ajili ya binti, kwa ajili ya kijana. Tunamuinulia bendera ya ushindi kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunainua bendera ya ushindi. Ewe madhabahu, ewe madhabahu, NEEMA NYEGEZI, za watu wakubwa, za watu wakubwa, za watu wakubwa, waimbaji wakubwa, wahubiri wakubwa, wafanya biashara wakubwa, maafisa wakubwa, viongozi katika nchi na katika mataifa, za watu wakubwa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, za watu wakubwa, za mafuta makubwa, za neema kubwa kwa jina la Yesu. Tunatamka mibaraka mikubwa mikubwa na uzao wenye nguvu wa mahali hapa kwa jina la Yesu. Walioko hapa na wanaotufuatilia kwa jina la Yesu, wazaliwe watu wakubwa, watiwe nguvu, wafanikishwe, wainuliwe, nafasi zao ziwe juu sana kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru kwa ibada hii. Asante kwa kuwa pamoja nasi e Bwana siku ya leo. Tunaendelea kubariki siku ya kufunga na kuomba e Bwana kwa ajili ya siku hizi 40. Roho Mtakatifu, tutie nguvu, tushinde Bwana majaribu ya kila namna, tushinde kazi kuwa nyingi, ubize, tushinde, tushinde e Bwana kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu aliye hai. Tupe nafasi ya kuomba, tupe nafasi ya kutumikia, tupe nafasi ya kuamini. Endelea kuzungumza na sisi, jenga imani ndani yetu, jenga miujiza ndani yetu, tenda e Bwana kwa damu ya Yesu. Inabariki sadaka tunaweza kwenda kuzitoa asubuhi hii, na tunapoondoka hapa Bwana, baraka wako tembee nasi sote katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kushukuru, amen. Bwana akubarikie na kulinda, Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili, Bwana akuinue uso wake na kupea amani, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Amen. Basi naomba ukae, karibu kwa matangazo. Asante sana. Mungu akubariki sana. Tunashukuru sana kwa matangazo hayo. Basi Mungu awabariki. Karibuni kwa sadaka tunapotoka. Baba yetu aliye mbinguni, amenifurahisha yakini, kuniambia mwake chuoni, ya kuwa nami Yesu pendoni. Anipenda Mwokozi Yesu, anipenda